Hata mimi nataka kuenda Emurua Dikirr. Kwa Kipsigis wameniita on Friday 21st. Huyu Murkomen ametuma mjumbe, the new one, ametangaza Riggy G ataenda huko. No statement from NCIC. IG, you don't say anything. MP is threatening Riggy G, you say nothing. And the issue is, nimesema Ng'eno aliuawa. Na tunataka Murkomen atoe CCTV pahali ndege iliwekewa mafuta. Murkomen, you must tell the Ng'eno family, the people of Emurua Dikirr and the Kipsigis, what you know about the death of Ng'eno.
The government led by President William Samoei Ruto has hatched a plan to assassinate the former Deputy President Rigathi Gachagua and the DCP party leader during his visit to Emurua Dikirr, that is where the former Member of Parliament Johana Ng'eno was leading until his demise when the helicopter crashed which was carrying him. According to the plan, the Interior Secretary General, or rather Interior Minister, that is Kipchumba Murkomen, has planned, and the president has already given 60 million to ensure that today's visit to Emurua Dikirr is not a success to the former Deputy President Rigathi Gachagua. The money was distributed to the goons and youths of the Emurua Dikirr to make sure kwamba wakati Riggy G atakuwa anafika eneo lile atakuwa anavamiwa na mikutano yake watu hawatahudhuria. They will be given 2,000 each to make sure that they will never or not attend the Riggy G's meeting and meeting the people tour today in Emurua Dikirr. But remember, the matter of the mother of the former MP, that is Johana Ng'eno, already welcomed Rigathi Gachagua, asking him to feel at home. Actually, he had already planned that she will visit her at her home. That is the former Member of Parliament, the late Johana Ng'eno's mother, who also welcomed him, Riggy G, to their home.
Chamge.
Chamgei. Akase Kipsigis.
Yomne mama.
Achamegei.
Huyo ni mama wa rafiki yangu marehemu Johana Ng'eno.
Eh.
Oh mama.
Oh.
Pole sana kwa kumpoteza mtoto wako, alikuwa rafiki wangu sana.
Eh. Tafanya nini?
Nasema pole mama.
Kongoi.
Ndio.
Eh.
Mimi nitakuja kutembelea wewe siku ya Ijumaa.
Asante.
Nitakuja mama, nitakuja kukuona.
Eh.
Ndio.
Kale ii? Leni takat.
Amesema karibu sana.
Asante sana, ananiongelesha Kikale.
Ama Your Excellency unaweza muona, wacha msalimie yeye vizuri, muonane na yeye, ndio hiyo.
Ngoro?
Ndio hiyo anaku.
Mama,
Mzuri.
Len karibu.
Karibu.
Pole sana mama, kijana wako alikuwa rafiki wangu sana. Nitakuja kukutembelea siku ya Ijumaa.
Eh. Karibu.
Ndio.
Karibu wewe.
Asante mama.
But also remember, the Kericho governor, that is Barchok, had already issued a statement, akawauliza viongozi waache kuchochea uhuni na vilevile kuwazuia watu kuja kuuza sera zao pale, akisema kwamba yeyote kutoka sehemu yoyote ya nchi anakubaliwa kufika katika kaunti ya Kericho na kuuza sera zake. Kumbuka pia aliwahimiza wale ambao hawapendi kuhudhuria mikutano ya Rigathi Gachagua wakae nyumbani wasije kupigana katika mkutano wa wengine.
Gachagua, the former deputy president, has indicated that he's going to visit Emurua Dikirr. I would wish to tell all the people that let us shun violence. Everybody has a right to visit anywhere they want to visit in this nation. In the same way that we also expect our candidate, William Ruto, the president, in 2027, to visit every part of Kenya.
I wish to tell our Kalenjin community that let us shun violence, let us avoid criticism. It is not what describes our character. If that mzee is coming, my advice to the people of Emurua Dikirr is that do not turn up for the rally. Let him stay in his vehicles, address his vehicles, then he goes back to where he was coming from. Because we don't want violence in this nation. We want to resist violence at any time. We want to embrace cohesiveness and togetherness in the nation, even as we ask the Minister of Security to continue reining of goodism in the country so that we have a country. After the elections, Kenya must remain to be Kenya, and Kenya must be seen to move forward. That was all for the team who was here.
Na pia inasemekana kwamba sasa mbunge mpya wa Emurua Dikirr ambaye ameshauriwa hivyo majuzi, Doraline, amepanga njama ya kuhakikisha kwamba mkutano wa Rigathi Gachagua hauendelei vizuri na vilevile watu hawahudhurii, huku pia aliyekuwa mpinzani wake wa karibu wa chama cha DCP ambaye ni Douglas amesema kwamba atahakikisha mkutano wa Rigathi Gachagua katika kaunti ya Kericho unakuwa successful na hakuna mtu ambaye anauandaa ama kuuharibu. Lakini Rigathi Gachagua amekuwa akisitisha kwamba kuna njama ya kuhakikisha kwamba wanamvamia, wanaharibu magari zake na hata yeye kumuumiza. Tuwasikilize.
Yes, kiburo Cheptailel mwaka boy. Chemokwen Dikirr. Emurua Dikirr ireu. Ako masikina. Makile makinokto matieche Gachagua, tieche anan matieche? Matieche. Anan matieche? Matieche. Makitieche Dikirr ireu. Dikirr ireu. Matieche. Makitieche. Makitieche. Kisib chemwoe chumindet. Makitieche.
Hata mimi nataka kwenda Emurua Dikirr. Wakipsigis wameniita on Friday 21st. Huyu Murkomen ametuma mjumbe, the new one, ametangaza Riggy G ataenda huko. No statement from NCIC. IG, you don't say anything. MP is threatening Riggy G, you say nothing. And the issue is, nimesema Ng'eno aliuawa. Na tunataka Murkomen atoe CCTV pahali ndege iliwekewa mafuta. Murkomen, you must tell the Ng'eno family, the people of Emurua Dikirr and the Kipsigis, what you know about the death of Ng'eno. Hata ukinizuia kuenda Emurua Dikirr, lazima siku moja utasema what happened. So huyo mjumbe na Murkomen ndio wanasema nisiende huko, nisiende kuongea na Wakipsigis. Lakini nitaenda. Kwanza nataka nifike kwa mamake mzazi Ng'eno. Ndio ile maneno yote ninajua kwanza nimpatie kabla sijatangaza kwa Kenya. I want to tell her how her son was killed and what I know, so that ajue. So we'll be in Emurua Dikirr. Na ukitaka kutupangia vita, wewe panga, sisi tutakuja tu. Umetupangia miaka hii yote na tunaendelea tu. Sasa tutafanya nini? Mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho, Emurua Dikirr, wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na nirudi, mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia kuja, tutakulinda, usiogope. So mimi kesho nitakuwa pahali inaitwa Emurua Dikirr.